Shirika la Afya Duniani WHO limebainisha kuwa asilimia 80 ya magonjwa yanayosumbua jamii yanatokana na kutotiliwa mkazo kwa afya ya mazingira katika nchi nyingi zinazoendelea ikiwemo Tanzania. Kauli hiyo imetolewa wakati dunia ikiadhimisha siku ya afya ya mazingira ambayo kila mwaka hufanyika Septemba 26 kwa lengo la kuikumbusha jamii kupitia maafisa afya juu ya umuhimu wa afya ya mazingira kwa jamii. Katika maadhimisho hayo, kampuni ya Said Salim Bakhresa, kampuni zinazohusika na uzalishaji wa chakula zimeibuka mshindi wa kwanza kwa kutunza afya ya mazingira. Temaluge Kasuga anatuarifu zaidi.
Mkoa wa Dar es Salaam imefanyika wilaya ya Ilala. Imeanza kwa maandamano kutoka Kidongo Chekundu hadi katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Kwa makampuni na mashirika yaliyojitolea kuwezesha utoaji huduma za afya ya mazingira ili kuendelea kuboresha afya ya mazingira katika jamii zetu, ili tuweze kufikia jamii kubwa na rika zote katika kudhibiti visababishi vya magonjwa. Ukifuatilia mwenendo huu utaona kuwa kama mikakati ya kuzuia haitakuwepo, magonjwa haya yataendelea kuathiri jamii ya Watanzania, hivyo kuathiri uchumi na nguvu kazi ya mtu mmoja mmoja, familia na taifa. Na kama jamii na nguvu kazi yetu itaathirika, bila shaka tutakosa nguvu kazi ambayo ni muhimu sana katika wakati huu ambayo mwelekeo wa taifa letu ni kuweza kujenga uchumi wa viwanda ambao unategemea nguvu kazi kubwa ya kuweza kufikisha huko tunakoelekea.
Solomoni ni meneja masoko na mauzo wa kampuni ya SSB viwanda vya chakula, akaweka bayana juu ya ushindi wao wa kwanza wa viwanda vya chakula juu ya usafi wa mazingira.
Tunapongelea kiwanda cha Bakhresa ambaye bidhaa zetu ni chaguo la kwanza kwa Watanzania. Na kwa nini tunasema ni chaguo la kwanza? Kwa sababu tunajali afya. Na ndio kwa sababu siku ya leo tumeweza kuwa kiwanda bora cha kwanza Tanzania kupata tuzo hii au cheti hiki cha kujali afya. Inamaanisha kwamba swala la afya kwetu ni swala la muhimu mno.
Maadhimisho ya siku ya afya ya mazingira duniani kwa mwaka huu 2017 yamebeba kauli mbiu inayosema udhibiti uchafuzi wa hewa kwa ustawi wa afya ya jamii. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.